Mswahili la leo nimeweza kukutana na Regent, watu wenye muziki wao. Niko na mama yangu hapa. Mama kama mama, shikamoo.
Marhaba, habari za leo.
Salama. Kuna vijana wamezaliwa 2000 wanaweza wasikufahamu. Hebu waambie lile jina letu la kisanii, waitwa nani?
Mimi naitwa Nyota Waziri almaarufu.
Kabisa. Nyota Waziri. Unajua kuna mtu anaweza kusema Nyota Waziri mbona msanii wa hivi karibuni tu. Hebu tupe kile kionjo ambacho nyimbo yetu ilitamba sana kipindi kile. Kwa uchache tu mama.
Kama nyota na mwezi vilo mwanana angani, tung'arishe penzi letu sote. Inatosha.
Elewa. Penzi ni chombo. Ni moja ya nyimbo ambayo ikipigwa hata leo ni kama imeimbwa jana. Nini siri ya mafanikio?
Unajua kwenye nyimbo kuna nyimbo zinaitwa nyimbo endelevu. Ndo huu ndo Tupendane. Kama zile nyimbo Georgina, zile nyimbo, kuna zile nyimbo ambazo zikipigwa unajua kabisa hizi ni nyimbo endelevu. Kwa hiyo Tupendane ni moja kati ya hizo nyimbo.
Na ile nyimbo ilitokana na nini? Yani siku ambayo mnaandika mashairi yake ilikuwaje na mlikuwa mnafikiria kitu gani hasa?
Aha, huu wimbo kuna mwenzetu mmoja ambaye yuko karibu na band ndo alileta hayo maneno. Nafikiri labda ni story ambayo imemkuta yeye au ni alikuwa na upendo tu na band, akasema mimi na maneno nataka nilete, miyafanyie kazi. Basi akaleta, tukayafanyia kazi ndio tukaimba.
Na wewe ndo ukapata nafasi ya kuambia kwamba utaimba hii ngoma.
Mimi ndo nikapata nafasi kutokana na maneno ya wimbo, nikamwambia basi wewe na mimi ni mwanamke peke yangu kwenye band. Sasa basi ibidi uimbe wimbo wa mapenzi. Nikasema sawa.
Na kipindi kile nyimbo hiyo nafikiri kwamba ilikuwa ni nyimbo ambayo inabamba kweli kweli.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Na mafanikio yalikuwa ni makubwa.
Alhamdulillah, yalikuwa ni makubwa.
Show ipi ambayo unaikumbuka mpaka leo kichwani mwako kupitia ile ngoma, na uliona jinsi ambavyo watu waliitika, uliona jinsi ambavyo watu walipendezwa na kile ambacho unachokifanya?
Huu wimbo ulianza kupendeza tangu siku ya uzinduzi. Uzinduzi, ile siku ya uzinduzi tu basi tulijua kwamba huu wimbo utakuwa ni wimbo ambao hautoisha katika mioyo ya watu. Yeah.
Ilikuwaje hiyo siku? Natamani kufahamu.
Ilikuwa ni hatari tu, yani watu ulirudiwa karibuni mara mbili mara tatu. Watu waliomba turudie, tulirudia mara mbili mara tatu. Kwa hiyo moja kwa moja tukapata picha kwamba wimbo utakuwa ni endelevu. Na mpaka leo bado watu wanaupenda. Kila show tutakayofanya bila Tupendane watu wanaona sio njenje.
Wanaona kabisa hapa watu wa Njenje hawajafika.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Njenje sasa hivi iko wapi na ni kwa nini hatuisikii kama hapo awali?
Njenje kwa sasa hatujaanza kazi za kupiga kwenye kumbi. Tangu alipokufa Babu Njenje, alivyofariki Babu Njenje tulipiga kidogo kama muda wa mwaka hivi. Baadaye waziri naye akaja akafariki. Alipofariki waziri mpaka leo bado hatujaanza kuperform kwenye kumbi, ila kwenye maharusi, shughuli ndogo ndogo tunapiga, lakini tupo na tutaendelea kuwepo, tunajiweka sawa, tutarudi kama kawaida inshallah.
Kwa hiyo kuna vigongo vipya vyaja.
Vipo vingi ambavyo tulikuwa hatujavitoa kabla wenzetu hawajafariki. Kwa hiyo vipo, tutavitoa hivyo, then tutatafuta na vingine ambavyo vitafuata tena.
Waswahili wanasema kwamba mji bila wazee hauwezi kwenda. Mama, nafikiri kwamba kuna mengi sana ambayo umeyatazama katika muziki na umeyaona kweli kweli. Unahisi vijana wetu wanakosea wapi na muziki wetu wa bongo kukosa raha? Unakuta ngoma inatolewa ndani ikipigwa miezi kadhaa tayari ile ladha yake imekwisha. Hata ikipigwa tena haupati ile test ambayo uliipata kipindi cha kwanza. Unafikiri tatizo liko wapi? Waandaaji ama utunzi ndio tumeishiwa?
Ni utunzi pia, na mi nafikiri mara nyingi nakuwa ni wao wanaangalia soko zaidi. Umenielewa eh? Wanaangalia soko la sasa hivi liko vipi. Kwa hiyo nyimbo zao wanapozitunga wanatunga kwa sababu ya kufurahisha wale ambao wanataka kuwasikiliza. Unaona eh? Siwezi kuwalaumu. Ni wakati wao wa kufanya hivyo. Na sisi wakati wetu tulipokuwa tulikuwa tunaangalia nini cha kufanya ili muziki uendelee kuwepo. Lakini ni kwamba tu ushauri ni kwamba mtu anapotunga wimbo ajaribu kuangalia wimbo ambao maneno unajua kwenye muziki maneno ndio yanafanya wimbo uendelee kukaa.
Naam.
Maneno gani unatumia? Lugha gani unatumia kwenye huu wimbo? Kwa hiyo muhimu ni kuangalia hivyo tu. Ukitoa maneno mazuri, ina maana yale maneno yakigusa jamii, huo wimbo utaendelea kukaa.
miaka yote. Lakini ukitoa maneno ambayo tu yatagusa jamii ambayo umeiangalia wewe, basi hautokuwa na muda mrefu. Watacheza pale, wakimaliza kucheza kila mtu anasahau. Lakini kuna yale maneno ukitunga, yani mtu mpaka akikaa anasema hii kama inanihusu mimi, basi huo wimbo una maana utakaa milele na milele.
Kwa hiyo hapo ndipo wanapoteleza na kukosea vijana wetu. Kwa hiyo wakazie hapo, vitu vitadumu.
Kabisa. Waangalie maneno ya kuwagusa watu kwenye mioyo yao. Sio ile kwamba maneno tu ya wimbo wa kucheza siku moja ya pili mtu amesahau.
Naona sasa hivi tumehamia upande wa pili, upande wa tamthilia. Nini ambacho kimetuvutia huku hasa?
Mimi ni muda mrefu sana nilikuwa natamani kufanya uigizaji, muda mrefu sana sana sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekipenda kwa muda mrefu na sasa hivi muda umefika, basi natendea haki.
Kabisa. Na uko kwenye Bunji, unaizungumziaje kwa mtu ambaye hajapata bahati ya kuitazama?
Niko kwenye Bunji. Nimefanya tamthilia nyingi, nimeshafanya kama tamthilia mbili hivi kabla ya Bunji. Kikubwa kwenye Bunji tofauti na tamthilia nyingine ni kwamba story yake ni tofauti kabisa na story ambazo watu wamezizoea. Mandhari yake ni tofauti kabisa. Yani na nataka tuwaambie watu waangalie Bunji, waone tofauti ya Bunji na tamthilia nyingine.
Kuna utamu wa aina yake humo ndani.
Sana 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 sana.
Bwana mama, mimi nikushukuru sana kwa muda wako na asante sana.
Shukrani sana. Shukrani.